Sana mtazamaji wa Costa TV, mara hii ukiwa unafuatilia matangazo haya kwa sasa, mtanange ukiwa umehitimishwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Dodoma Jiji, lakini kikubwa zaidi Simba wameibuka na ushindi bao 1-0, bao ambalo limepigwa kwa mkwaju wa penalty. Mambo yamekuwa mazuri sana, bila shaka umefuatilia vyema tangu pale awali, lakini vile vile pia baadhi ya mashabiki, mambo yakoje? Hebu dakika moja jamani, mambo vipi?
Poa poa poa.
Vipi, umetizamaje mchezo wa leo?
Bwana, mchezo ulikuwa vizuri.
Ndio.
Tunawapongeza sana mabeki wetu na timu yetu kiujumla pamoja na kocha na benchi la ufundi, ila Dodoma Jiji yani wamejikanyaga sana, yani kwa bado kidogo tu tuharibu.
Ndio. Ndio. Sawa dada, usikie kidogo dakika moja. Anasema acha uchawi. Mwingine nani wa kuzungumza? Mambo yakoje? Habari za kwako? Vipi, unazungumziaje ushindi wa leo? Ndio. Okay. Haya, asante sana, mambo ni mazuri kabisa. Brother, njoo mara moja hapa dakika moja. Na wengine wakae hapa dakika mitatu. Ndio. Hebu tuambie
Wamebebwa
Lakini
goli la halali.
Goli moja ushindi mwembamba hivi. Kuna tabu yoyote mmeipata labda mjaenjoy soka la leo?
Hatujaenjoy kwa sababu wametukamia hawa.
Ndio maana
Simba atabaki kuwa Simba hata mbadilishe nyani.
Wanasema mnyama ni mnyama kubeba. Ndio, hebu tuambie ushindi wa leo mmeupokeaje?
Tumefurahi sana kupata ushindi, alama tatu tumepata muhimu. Tunashukuru Mungu kwa ushindi wa leo.
Ndio. Unawaambiaje sasa mashabiki wekundu wa Msimbazi?
Wao wasubirie muda wao ufike, sababu kila mtu anacheza ya kwake, wacheze ya kwao, wakishinda haya, wasiposhinda pia tunamshukuru Mungu, sababu ndio dua zetu wafeli.
Okay. Haya, brother, mambo yakoje kwako? Mwana Simba, wewe sio Simba? Sio Simba. Wewe
Bana kaka. Hii mechi imeisha.
Ndio.
Lakini imeisha. Wamewaharibu sana vijana wa Dodoma. Mpira wamecheza vizuri, hata una ule referee bana alichokifanya sio vizuri. Hii haikuwa penalti halali ile bana. Hawa jamaa wamewabeba kabisa.
Lakini si mchezaji kadondoshwa, inaonekana
Kadondoshwa, lakini jamaa angalia, mchezaji wa Dodoma mwenyewe kaugusa mpira kabisa kihalali, tunaona live kwa macho. Hakuna alichokifanya.
Asante sana mzee wetu, jitambulishe kwa majina yako afu tuambie vipi unaonaje ushindi wa leo wa Simba?
Usiwe na hasira mzee wangu, hiyo nani hiyo
Vijana walikaza. Dakika ya mwisho wa siku wameachia. Hao wanasema ile haikuwa penalty, wamemkata mtu. Ni kosa. Lazima refarii atoe adhabu na wameadhibiwa. Ila wamejitahidi, wamebana sana. Ila mwisho wa siku tumepata pointi tatu.
Mlitegemea kupata ushindi mwembamba wa namna hii?
Nilitegemea kupata goli zaidi ya mbili, lakini wamekaza. Sio mbaya.
Sio mbaya. Sana sana.
So far so good.
So far so good. Okay, that's very nice, fantastic. Bwana, tuko na Young Africans hapa. Mambo yakoje? Uko vizuri kabisa. Vipi, unazungumziaje leo mnyama kamchinja mtu hapa Dodoma? Wewe Yanga unasemaje?
Mimi kama Yanga kiukweli mpira ulikuwa vizuri, ila kwa ile goli wa Simba naona kama vile sio sahihi.
Lakini mchezaji sikadondoshwa ndani ya kiboksi, kwa nini sio penalti?
Ilikuwa ni pembeni kidogo, lakini kwa kuwa sisi wa Bongo tunasema
Ingekuwa Yanga, mchezaji wa Yanga ndo anacheza kadondoshwa kama vile, ungesema hivyo?
Ubaya ubwela.
Kwa nini usikubali kwamba
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Asante sana, mambo ni mazuri kabisa. Wekundu wa Msimbazi wanasema ubaya ubwela. Bwana, hebu nigeuzie kidogo mwanadada asikike, labda wanakimbia. Asante sana, mpaka wakati mwingine pale YouTube Costa TV. Brother, vipi?
Usisahau kwamba sisi ndio tunatoa MVP. Ana assist nne, ana magoli mawili. Baba, utawala wao ushaisha.
Ubaya umerudi.
Ni kula raha tu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya umerudi, ubaya umerudi baba.
Kazi wanayo, kazi wanayo, kazi wanayo.
Sisi Simba brother.
Tuchambue mpira sasa, ushindi wa leo ambao.
Mmeupata, mlitegemea kupata ushindi mwembamba kwa namna hii?
Ushindi tulitegemea ushindi mkubwa sana.
Ndio.
Sema kwa sababu timu imetengeneza nafasi kubwa, imeshindwa kuzitumia. Ila sio mbaya, hata hii moja wamepata. Tumepata pointi 3 ndo zenyewe. Ndo hapa tunasema
Lakini roho zenu zimetakata kwa bao la mkwaju penalty.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, ndo mchezo.
Alama tatu muhimu, au sio?
Alama tatu muhimu.
Bwana, shwari kabisa. Asante sana brother, tuhitimishe matangazo haya. Mambo yakoje?
Fresh mwanangu.
Nani mwenzetu?
Unaongea na Yohana Kutimwa kutoka Chamwino huko.
Ndio.
Mvumi.
Unauzungumziaje ushindi wa leo wa Simba?
Huu mchezo au ushindi?
Ndio.
Ushindi ulikuwa mzuri, lakini kwa sababu tumepata pointi 3, hawa timu ndogo hizi zinakaza kwa sababu wanabustiwa. Hawa wanabustiwa na GSM, wakishabustiwa wanakaza. Hii Dodoma Jiji ulioiona leo wakikutana na timu nyingine, yani hamna kitu. Wamebustiwa na Mavunde. Tunajua Yanga bwana wamebustiwa, kwa hiyo hawa bwana ni wabovu tu, tumewapiga moja, hiyo inatosha. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa lazima wafe tu.
Hawa ni lazima wafe kwa sababu hii timu sasa hivi Simba imejipanga. Yaani pale kinatoka chuma kinaingia chuma. Unaona? Kwa hiyo hakuna kubahatisha, huu mchezo ni wa hatari sasa hivi. Kuna mtu atakwama mbele hapa, tunaangalia mpaka mwaka huu uishe huu. Kuna mtu atalia kama alivyoteseka miaka 4. Kuna mtu aliteseka miaka 4. Na kwa hiyo naamini atateseka.
Asante sana kutoka hapa jijini Dodoma. Tunamwahi pia Ahmed Ali akitoa tamko mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba pale YouTube kupitia Costa TV. Mambo mtawalio kabisa. Wanasema ubaya